Much. Unaweza kuketi kwa jina la Yesu. Nataka tusome neno la Bwana sababu tukimalizia mwaka huu kuna mambo nasikia ndani yangu kuyasimulia na kuyasema ya kwamba tumezika watu, si ni kweli? Watu wamegojeka na wamepona, watu wamekwasika na sasa wako sawa, watu wamekutana na mambo kadha wa kadha, lakini kwa sasa tukimalizia mwaka tunaomba Mungu tuvuke na yeye, tusivuke tukiwa na mizigo mizito. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Hii mambo ya kubebana naundana mambo kichwa, hiyo yote Mungu atuondolee. Bwana asifiwe sana. Kama vile alifanya wana wa Israeli katika nchi ya utumwa, mahali walikuwa wanabebeshwa mizigo mizito, mahali ambao walikuwa wanadharauliwa, mahali ambao walikuwa wanapigwa. Hata mtu akiwa mgonjwa hakuna hospitali, agojeke akufe shauri yake, wengine wamezaliwa. Mahali ambao waliweza kufanywa mambo maovu, wangesikia kiu, hakuna maji. Haleluya! Walikuwa wanajenga na matofali katika nchi ya utumwa. Hii mwaka ambayo inakwisha, kuna mambo mengi tumekutana nayo mazito, kuna mambo tumekutana nayo ingine mpaka mtu anaumwa na kichwa, ila tumekutana na mambo mazuri sababu kuna mipaka Mungu ametupanulia, hema zetu Mungu ametupanulia, ila coming year Mungu atatupanulia hema zetu vyema, ili tuweke mazao, ili tuweke baraka. Haleluya, praise God, haleluya. Mungu amepanga. Mwimbaji anasema ameamua, nani apinge? Bwana amesema ndio, nani akatae? Yaani ameamua kutuvukisha na baraka zetu. Praise God. Kuna maneno nazungumza kwa sasa hivi watu wanavuka mwaka, lakini kuna watu wanasema enyewe hiyo maneno ndio inaambia wakati wa kuruka mwaka. Nani alisema? Nani alisema hivyo? Wewe shika neno kuanzia sasa, anza kutembea na hilo neno. Hii ambayo ni ya Sunday ya mwisho tukijiandaa kuingia katika kuvuka mwaka. Sorry, na si kusema mambo ya maombi yetu. Maombi yetu inaanza tarehe 13, no, inaanza tarehe 8. Hii inakuisha leo, usiangalie hivi. Inaanza tarehe 8 mpaka tarehe 28. Hiyo ni 21 days. Hiyo ni maombi ya kufunga. Tutakuwa tunakutana hapa, tutawatangazia vizuri Jumapili. Tutakuwa tunakutana hapa. Schedule yetu ya maombi nitakuwa nitawatangazia Sunday ijayo, ila kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 28 ndio tunakuwa na maombi hiyo. Bwana asifiwe sana. No, tarehe 20 na ngapi? Ili kuishe 21 days, Davis? Hebu angalia hapo. Kuanzia tarehe 8 mpaka 20 ngapi? 28. Oh, kwa hivyo nimehesabu nzuri. Mpaka 28. Hapo ndio tutakuwa tukimalizia, na siku hiyo tutakuwa na ibada kubwa sana ya deliverance, kukomboa, kusaidia na kuombea watu wa kila aina. Na siku hiyo watu wengi watapokea baraka za Bwana. So nikiingia kwa neno la Bwana kwa upesi, nataka uambie jirani yako ni saa hizi tu. Bwana asifiwe sana. Na ukia huyo mwingine mwambie ni saa hizi tu. Alafu mwambie ni leo tu. Bwana asifiwe sana. Hii mambo yote tumekutana nayo mazito mazito. Hata kuna watu walipanga mipango mingi sana lakini haikupangika. Au ni makana tima? Au niangalie hapa tafadhali, usiwe na shughuli nyingine hapo katikati. Kuna mambo mengi tulikuwa tunapanga, kila mtu alikuwa anapanga mambo fulani, Lakini haikupangika. Ambia jirani yako sasa itapangika. Haleluya. Hii mwaka tunaingia itapangika. Ile kitu sikupata hii mwaka tutapokea. In Jesus, Biblia inasema afadhali mwisho haja shika sana uone vile Mungu atakuja kufanya mambo makubwa. Nataka tuingie katika neno la Bwana tuone watu walipitia mambo hiyo yote. Unajua kule bado kuna kitu moja ningetaka kusema. Hata wakati wana wa Israeli walikuwa kule jangwani, Biblia inasema ya kwamba walikuwa wakiteseka sana. Bwana asifiwe. Walikuwa wanateseka zaidi, lakini bado walikuwa wanakula, bado walikuwa wanapata watoto, bado walikuwa wanalea watoto, lakini walikuwa katika nchi ya utumwa. Na hivyo ni kumaanisha ya kwamba hata walikuwa na wana bado na walikuwa wanaoa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kumaanisha katika zile shida tunapitia bado maisha huwa inaendelea, lakini inaendelea bado kama mtu amefungwa, kama mtu hana uwezo na hana mamlaka yake, lakini unakuta bado anajisukumilia, kama vile tunasikia watu wakisema the hustler. Ninang'eng'ana tu na hii muturire. Hii kung'eng'ana na muturire ni kumaanisha ya kwamba bado ni kama nimeridhika kupitia katika shida, ni kama ninaona maisha ni haya. Ambia jirani yako maisha si hiyo. Mwambie maisha kuna ingine mapya. In Jesus name. Kwa sababu ukizoea kuishi katika hiyo maisha, usipoona mbele kuna mambo inaendelea, usipoona mbele unapokea, usipoona mbele kuna matunda, usipoona mbele kuna faida, usipoona mbele kuna utajiri, bado uta remain the same. Lakini ukiona mbele kuna jambo jipya inafanyika, haleluya, utang'eng'ana ili ufanye nini? Uipokee. Lakini ukiwa na starehe na usikie ni kama umefika, no ngima ya managu, leo ni mchele na viazi. Kama umebadilisha ugali ya managu, imeshenjagia onyeni peke yake. Yaani ugali unabadilika, unabadilisha tu ile kitu unabadilisha kwa ugali ni mboga peke yake. Leo ni mboga hizi, mwaka inakwisha. Pia jirani yako next year nitabadilisha na nyama, sio terere peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana, sababu Mungu ameamua. That's why ametufikisha hapa. Hebu tuone katika Kutoka 13 na tusomewe na Dennis. Kutoka ama Exodus, Dhama, Gikuyu. Hebu tusomee kuanzia pamoja, tusome tu kwa haraka sababu ya muda. Kutoka 13 kuanzia 1.
Biblia inasema Bwana akasema na Musa akamwambia, 2, nitakasie mimi wazaliwa wa kwanza wote, kila afunguaye tumbo katika wana wa Israeli, wa binadamu na wa mnyama, ni wangu huyo. Musa akamwambia hao watu, Musa akawaambia hao watu, kumbukeni siku hii mliotoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, kwa kuwa Bwana aliwatoa mahali hapa kwa nguvu za mkono wake. Na usiliwe mkate uliochachwa. Nyinyi mwatoka leo katika mwezi wa Abibu. Itakuwa hapo Bwana atakapowaleta mpaka nchi ya Wakanani na Wahiti na Waamori na Wahivi na Wayebusi, nchi hiyo aliyowaapia baba zako kwamba atakupa wewe, nchi imiminikayo maziwa na asali. Ndipo mtakapoushika utumishi huu katika mwezi huu. Mtakula mikate isiyochachwa kwa muda siku 7.
Nayo siku ya saba itakuwa ni sikukuu ya Bwana. 7. Mikate isiyochachwa italiwa katika siku saba. Mkate uliotiwa chachu usionekane kwako, wala chachu isionekane kwako ndani ya mipaka yako yote.
Haya, toka hapo sasa kuja hiyo 14 sasa uanzie moja.
Kutoka 14 kuanzia 1. Bwana akasema na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba warudi na kupiga kambi yao mbele ya Pi Hahirothi, katika kati ya migodi ya bahari, kukabili Baal-Sefoni. Mtapanga mbele yake karibu na bahari. Naye Farao atasema katika habari za wana wa Israeli, wametatanishwa katika nchi ile, jangwa imewazuia wasitoke. Nami nitaufanya uwe mgumu moyo wa Farao, naye atafuata nyuma yao. Nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi wakafanya hivyo. Mfalme wa Misri aliambiwa ya kuwa wale watu wamekwisha kimbia, na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake iligeuzwa iwe kinyume cha hao watu. Nao wakasema, ni nini jambo hili tulilolitenda kwa kuwaacha Waisraeli waende zao wasitutumikie tena? Akaandalia gari lake, akawachukua watu wake pamoja naye. Tena akatoa magari 600 yaliyochaguliwa na magari yote ya Wamisri na maakida juu ya magari hayo yote. Na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoroka kwa ujeuri.
Eda nini? Eda 18.
Mstari wa 18, Biblia inasema Kutoka 14 mstari wa 18, na Wamisri watajua ya kuwa
Sorry, si nini 10, 10 ni 10. Ni 10.
hata Farao alipokaribia wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao. Wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutenda haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania nyinyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita katikati ya bahari katika nchi kavu. Nami tazama, nitaifanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuata. Nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, kwa magari yake na kwa wapanda farasi wake. Na Wamisri watajua kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na magari yake na farasi zake. Kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao ikasimama nyuma yao. Ikafika katikati ya jeshi la Misri na jeshi la Israeli. Napo palikuwa na lile wingu na lile giza, lakini lilitoa nuru wakati wa usiku, na hawa hawakuwakaribia hawa usiku kucha.
Hapo fikisha hapo. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Biblia ni yako, utaenda kusoma baadaye. Hapa tunaona wana wa Israeli kama vile nitangulia nikikimbia kwa sababu ya muda.
Walipitia mambo mazito na mambo maovu, hata hawakuwa na kibali mbele ya mfalme. Jina la Bwana lipewe sifa. Hata hawangeongea mbele ya mfalme. Tumekutana na mambo kadha wa kadha hata nasi, kulingana na kila mtu level yake ya maisha ama level yake ya kiroho, tumekutana nayo, ni kweli. Lakini hapa tunaona wakati moja ikafika ili waweze kuwa released, waachiliwe. Lakini Biblia inasema kwamba naye mfalme akashindwa, wanawezaje kwenda? Tumefanya vibaya, hebu tuwafuate. Wakafunga magari zao za farasi, wakawafuata Waisraeli ili waende wakawamalize. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivyo basi Biblia inasema kwamba na wakati waliwafuata, Biblia inasema kwamba naye Mungu, tunaona hapa Musa akilia, akaanza kumlilia Mungu, naye Mungu akamwambia niki ũranĩrĩra, unalilia kwa nini? Hapo njia ikawa imetengenezeka. Biblia inasema kwamba Musa akaambiwa na Mungu, angalia hili jeshi, amewaambia waangalie hii jeshi ambayo mnaiona, hamutaiona tena. Vile inakuja kwa bidii, vile inakimbia, hamutaiona tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nami nimekuja kusema siku ya leo, yale mambo umepitia, Mungu anakuja kukuinua. Haleluya. Mungu anakuja kubadilisha maisha yako. Mungu anakuja kukukumbuka. Praise God. Wakati unakutana na mambo mazito na maovu, elewa ya kwamba naye Mungu amepanga vile atakuinua. Praise the Lord. Haleluya. Hivyo ni kusema ya kwamba hata kama tumekutana na mambo mazito, kuna mambo tunajaribu kuomba ili isimame, lakini bado mto inasonga, lakini mto bado inakuja. Nataka nikwambie hiyo mto inakuja, inakwisha, haitakuwa na nguvu. Tumeona zile vita Mungu alipigana nazo, ni kwamba hata aliweza kutoa pumzi ya magari za Farao ili wasifikie wana wa Israeli. Ambia jirani yako, hautafikiwa, mabaya haitakufikia, kwa sababu Mungu amepanga jeshi ya vile utasimama katika jina la Yesu. Haleluya! Wakati umefika, wateule wa Mungu, tuelewe ya kwamba siku za mwisho ndio Mungu anakuja kubariki watu. Andũ moroa haha gatagatĩ, watu wanaangalia mwanzo. Ni kweli tunaanzaga na kishindo, lakini katikati mtu anaanza kukufa moyo, mtu anaanza kutoelewa, mtu anaanza kuona kama hakuna kitu kinatendeka. Lakini nimekuja kuambia kwamba nikimaliza mwaka ninamaliza na ushindi. Sitakubali inifuate, sitakubali maroho baya inifuate, sitakubali madhabahu mabaya inifuate. Mimi najiambia, na wewe je? Mimi sitakubali madhabahu ambayo haifai inifuate, lakini nitamngojea Bwana ambaye alianza kazi ndani yangu atakuja kuikamilisha. Ninamngojea kwa hamu anivukishe nikiwa ndani yake na yeye akiwa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo nimekuja kusema kwamba Mungu wetu ako pamoja nasi kuliko vile tulikuwa tunaona. Tulikuwa tunaona kama tunazimia. Wana wa Israeli walikuwa naona kama wanazimia, walikuwa naona kama watakufa, hata wakaanza kupiga kelele kama vile wengine wanapigaga kelele, hata tukianza kufanya hivi, ningeanza kusema hivi, wangeanzia mahali pande hii. Lakini nimekuja kuambia kwamba si wakati wa kupiga kelele, ni wakati wa kungojea ushindi wa Bwana na milango za Bwana ikifunguka na amani ya Bwana ikifunuliwa katika maisha yangu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi najua kwamba kuna wakati mtu anafikaga anasikia kuchoka kwa sababu ya yale mambo anakutana nayo, kwa sababu ya mambo ambayo unasikia. Tunakutana na mambo mengi sana. Hata kwingine unaweza fikiria niĩ kana njikare ta andũ arĩa angĩ o kawaida, a kawaida, sababu unachoka. That's why walipiga kelele, Musa ungefanya hivi, ona wĩra ũngĩtua kũrutwo, ona tũngĩtua gwĩka wega, hakukosagi mtu atakosoa. Hata ukivaa smart, lazima mtu akwambie uko smart, lakini nywele ndio hukutengeneza. Hiyo si ni kweli? Watu hawakosagi kasoro, lazima wakukosoe.
Lazima wakuambie hii haikufanyika vizuri. But nimekuja nikwambie ile kilio umelia hiyo mwaka yote. Haleluya! Mungu ametengeneza vile utacheka, utatoa machozi, si ya kulia tena, ni ya kulia kwa sababu ya kucheka sana, kwa sababu ya furaha, kwa sababu ya kuinuliwa, kwa sababu ya kukumbukwa. Kuna Mungu mbinguni ambaye huwa anakumbuka watu wake, wale ambao wanamngojeaga usiku na mchana. Yeye anasema ya kwamba usiogope, nimetengeneza njia katika maisha yako, nimetengeneza maisha yako itakuwa mazuri pale mbele ambaye huoni. Nimetengeneza njia, maisha yako itasimama, mkono wa Bwana iko juu yako, hautapingwa, hautazuiliwa, maana Mungu ametengeneza njia. Pigia Bwana Yesu makofi. Huyu ambaye ameanza kazi na atakuja kuikamilisha. Mimi ninaona ushindi mkubwa hapa mbele yangu, ninaona ushindi mkubwa hapa mbele yangu, ninaona mambo mazuri hapa mbele yangu, ninaona mambo makubwa, ninaona mkono wa Bwana ikinitangulia, ninaona ushindi na baraka za Bwana, ninaona amani ikiwa pamoja nami, ninaona mambo mazuri ikifanyika, ninaona milima ikiondoka ili mimi nipite. Yeye anasema atanipa miguu kama ya kurungu ili niweze kusimama. Haijalishi watu wananiambiaje, haijalishi watu wananifikiriaje, haijalishi watu wananipangia mipango gani, vile ninaelewa ni kwamba yeye ambaye alianza kazi ndani yangu atakuja kuikamilisha. Yeye ambaye aliniita, yeye siyo mjinga, yeye ni mwaminifu, amepanga kunisimamisha, amepanga kunisaidia. Sitakuwa peke yangu, sitavuka peke yangu. Hey, haleluya! Yeye ambaye ananiwazia mema. Jamii inaweza kuniwacha, ni kweli inaweza kuniwacha, watu wetu wanaweza kuniwacha, marafiki wanaweza kuniwacha, lakini kila ninajua ni kwamba huyu ambaye alisaidia wana wa Israeli, huyu ambaye aliwashika na mkono na akatengeneza njia mahali hungefikiria njia inaweza tengenezeka, na akawaambia piteni hapa, vukeni, bila wao kufikiria eti hii ni ukuta ya maji, si mabati, na hii ni ukuta ya maji, sio mawe. Hawakupewa mawazo ya kufikiria na hii maji kirudi, au walikuwa naona tunaona mbele, tunaenda pale mbele, tumebakisha kidogo tuvuke hapa. Hivyo ndivyo ilivyo, tumebakisha kidogo ili tuingie katika hatima zetu. Wengine wakipewa vipawa, wengine wakiinuliwa na Bwana, wengine wakiombea wagonjwa, wakijiamini, si kwa sababu wameambiwa na mtu. Wengine wakiinuliwa, wengine wakitangaza baraka, wengine wakisimama na watu wanawafuata katika jina la Yesu, na injili itahubiriwa kote. Haleluya! Atatumia mimi, atanitumia mimi, atanitumia mimi, atanisaidia Bwana. Sitaweza kuwa peke yangu. Yeye ambaye ananipenda, ananijali Bwana, ananiwazia mema. Hakuna mwingine anafanana na yeye, hakuna mwingine analinganishwa naye. Jina lake naitwa Jehova Jireh, Jehova Shammah yuko pamoja nami. Mimi sitazuiliwa, sitapigwa mimi. Nakata kila minyororo ambayo inaweza kunizuilia katika maisha yangu. Mimi sitakubali kufungwa tena na minyororo ya kila aina, ati familia, marafiki, ati kanisa. Tondu nauga wega nĩ magũikaragia thĩ gũkwĩra hukusema vizuri, wewe simama sema vizuri. Tawaga kuinithia wega, wewe hukuimba vizuri. Si hata yeye asimame aibisha vile anataka. Ndatua gwaka kanyũmba haha, ũgoka ũkanjĩra atĩ kanyũmba gaka waka haha na gatirĩ na shape njega, tharia ndake gake. Haleluya. Ndagũra kagoti ta gaka, goti kau ti gathaka nawe pastor, ndũgũre gaku tigana na gakwa. Mimi nimeitwa, ambia jirani yako, mimi nimeitwa nitimize mapenzi ya Bwana, na wewe utafanya kazi kama mimi. Simwambie wewe utafanya kazi kama mimi, maana wengine ni intercessor, wengine ni walimu, Wengine ni waimbaji, wengine ni wahubiri, wengine ni missionaries. Hallelujah. Wengine ni apostles. Kila mtu afanye kazi ya ambia jirani yako, pitia laini yako. Hallelujah. Pigia Bwana Yesu makofi mengi. Ni kusonga, tunasonga. Tukiendelea kuvuka mwaka, sitaki kuvuka nikiwa na ile kunyongwa kwa mambo ya zamani. Ile mambo nimekutana nayo ya kunyongwa. Dennis alinifanya hata wakati wa harusi yake. Leo nikoroga mwaka. Yeye alioa, mimi nilibaki. Praise God. Hallelujah. Praise God. Nilikuwa nimeahidi nitatoa 100 na sikutoa. So what? Toa pili basi. Praise God. Hallelujah. Wao wakaanza kununikia Musa. Na wakaanza kusema, Musa, ungefanya hivi. Watu wa kukosoa ni wengi, hata wadugu, hata wadada. Ona arĩa mũriganĩtie nao. Mimi nakumbuka kuna wakati tulikuwa tuna pale kwangu kwa gate. Kuna mtu jirani yangu alikuja akaniambia, Pastor, hapa usijaribu kufanya hivyo, ninaona unataka kufanya. Hapa tengeneza hivi na hivi na pale uweke stairs na pale. Nikamwangalia nikafikiri kumuuliza, si uko na plot yako? Si ujenge yako? Lakini nikasema wacha niitikie tu ili afurahie. Enyewe. Enyewe. Sawa. Nimeelewa. Sawa. Hiyo mawaidha ni mzuri. Na nikamsalimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu asimame na miguu. Tukutanage hapa tukifanya kazi ya nani? Tondu ni kurikia turarikia mwaka uyu. Usimalize na kinyongo. Amen. Usimalize na mawazo mengi kwa kichwa. Usimalize na maneno ya kusema ni mimi nakatwa. Na wewe osha. Akikata osha. Ama pangusa. Bwana asifiwe sana. Usikubali kumaliza ukiwa na mambo hapa. Ukiwa na mambo hapa. Hapana. Sikia uko flexible. Ili malaika akikuja usiku uwe umebarikiwa. Amen. Bwana asifiwe sana. Hata asubuhi ya leo, kumaliza namaliza kuhubiri. Hata asubuhi ya leo nilikuwa naambia mke wangu, naambia Steve, naambia watoto wa my daughter, maana alikuwa amekuja, nawaambia tuto kuka yangu. Nawaambia tumalize mwaka mzuri, sitaki kukasirika tukimaliza mwaka. Nataka tu kuwa na amani. Hakuikire nguku cia nyina Muthoni. Inyuĩ tucui. Sitaki tukosane na mtu hapa. Nikivuka mwaka. Unajua kuna watu wanavuka na maneno. Si ni kweli wapendwa? Wanavukaga tu vile tu aliambiwa. Vile tu alifanywa. Anavuka nayo. Hiyo nimevuka. Kama ukile uhai sikatai, lakini umevuka na roho gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa waliambiwa na tuvuke kwenda ng'ambo. Wale wote walivuka. Pande ile ingine walikula nyama gani? Walikula nini? Nyama na nini ingine? Kamutia mutiari kuo. Wewe muthia mukanyita ati walikula nini na nini? Nyama na nini ingine? Na hizo nyama ni gani? Maana. Si kweli? Si ya bushere. Ati Kinoti alienda akakatakata hizo nyama akipimaga kilo moja na kwota na matumbo akaweka kando. Ni nyama fresh ambaye haijaionekana. Lazima tupate hiyo mana. Tukiingia katika mwaka mpya, lazima tupate hiyo nini? Mana. Na usibabaishwe na mapepo na maroho ingine inaingia ndani ya mtu kwa akili inamwambia lakini, lakini hiyo lakini itakataza wewe ingia mahali inafaa. Praise the Lord. Hiyo lakini itakuzuia, itakuwekea break. Wewe ingia kwa kishindo, watu waongee wasiongee, na useme nitaingia na nitapata baraka zangu, na hii mwaka inaingia ndio yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ũrĩa ndĩaga rĩu Ngai ũnjenjerie ndĩage wega, na ũrĩa ndĩhumbaga ũndeithie ndĩhumbage wega, ũrĩa njikaraga ũndeithie ndũkũrĩkie. Haleluya. Lakini ukiruka na ile mentality njikaraga kambathi mahinga rĩu, so what? Mimi ninasonga mbele, nĩgũthiĩ tũrathiĩ. Bwana asifiwe sana. Na maana huwa tunahubiri sisi wachungaji, tunahubiriaga Na mtu anasikia tu ni ile ni message tu vile nahubiri, hata amebakisha dakika kidogo. It's okay. Wewe kaka tu hiyo ile katiba. Lakini siku moja utafukwa, utarukwa na watu na utaanza kulalamika. Shikaga ujumbe kama hii na unakimbia nayo. Ukivuka unakuwa pamoja na unavuka na wengine na ushindi. Na kutoka hapo unaanza kuexercise your faith. Praise the Lord. Hallelujah. Na unaanza kusimama na unaanza kutangaza na unaanza kusema na unaanza kuonyesha na unaanza kutabiri na unaanza kujinenea. Hallelujah. Sitagojeka pressure tena, sitagojeka tena sukari, sitagojeka tena homa. Yani mambo kama hayo. Na watoto wangu watakuwa namba moja. Sitakosa tena vile nilikuwa nakosa school fees mwaka ambayo imepita. Sitapigwa tena na bwana yangu. Bwana yangu atakunywa pombe. Yani unaanza kuingia kwa na unatembea ukitangaza, sitakubali tena kufinyiliwa. Hallelujah. Na that's why, na nimemaliza sasa. Na that's why Miriam wakati walivuka ng'ambo ingine akachukua kitu gani? Darama, akafanya nini? Sababu alikumbuka kule ametoka na kwenye ameingia, akijua zile nyama zilikuwa zinakuliwa kwa Farao. Sasa yeye atakuwa akikula. Watu wakaanza kusema, Mungu ulisema unaweza kutupea nyama na hapa hakuna ng'ombe na ngamia. Sasa nyama zikaanza kutoka juu ikiwa mana. Yaani walikuwa naambiwa wakule na msiweke ikombe. Wanakula kila siku. Maana ilikuwa inanyesha hivi kama baridi kama mvua. Wakuria wira wa no kũrĩa. Ũgaikara handũ kanyeki-inĩ ũgakĩrĩa nyama ũtathĩnjĩte. Ngai aroka gũkũrehera kĩrathimo we ũtethete. Mungu anakuja kuletea baraka, atakuinua. Na vile ile maombi ambayo hujaomba, Mungu ataanza kuitimiza, maana anajuaga haja za moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. So wakati umefika wa Kristo, tusimame na mtu asikie mwaka ũyũ ũkĩrũga nĩngũka njuge atĩrĩrĩ, enough is familia yetu haitakaa hivyo maisha inakaa. Na tugetigĩra kũhotomio nĩ anybody. Don't allow anybody akufinyirie ama kuambiaga. Unaambiwa kwani wewe una mdomo? Unaambiwa na unasikiliza tu. Ambiwa tu vile utasimama na utapata baraka. Lakini si ati hii ni makosa, hii ni makosa. Afanya vizuri tuone tukufuate. Amen. Tondu shaitani nĩguo ekaga. Huwa anatumia watu. Na sasa toka na huko uone anko yenu amekuja ameanza kuambia hapa hamkufanya hivi. Nĩmũkwenda nĩthoe mũkwanya. Rĩu twĩke atĩa? Tige gwĩtũtisha. Praise God. Reke tũrũgame na kila mtu asikie, nikivuka nitakuja nivuke. Nani ajuae kwako nyumbani maana itaanza kushuka kiasi gani? Nani ajuae hata asali italetwa kiasi gani na Mungu? Nani ajuae maziwa itatoka wapi? Mungu ndiye anajua. Bwana Yesu asifiwe. Pungie mkono vizuri. Sasa tuko tayari, tusimame kwa jina la Yesu. Hapana kubali Firauni. Firauni ni hiyo magonjwa, ni hiyo kudunishwa. Wewe waje wewe unasimama unasema enough is ona rĩmwe mũndũ athiũrũka kaburoti-inĩ kau gaku. Mtu huo wakati anazunguka kwa hiyo kaburoti ama shamba yako, na usionyeshe watu, unasugua kama unachuna nyeni ĩtoratua nyeni, ũgathiũrũrũka ũgĩkaragĩria kamũgũnda gaka mwathani gakona mathĩna maingĩ mathĩngĩthĩngĩ. Kutoka sasa leo natangaza. Hebu siku utakuja nikuonyeshe vile mtu anafanyaga kwa shamba yako. Najua Wakristo ni wa uchawi upande wa Mungu. Opposite ya uchawi ni nini? Wazee? Kubariki. Kubariki ni opposite yake ni kulaani. Uchawi, opposite ya uchawi. Ni kama dhabihu baya, si kweli? Ama dhabihu mzuri. Unaweza tembea kwa shamba yako na kutoka hapo zile utafanya, utaanza kuona mambo fulani. Nitakuonyesha vile wanafanyaga. Unaanza kusema hapa, ninaona kama nimerogwa, naona kama nitakuonyesha vile utafanya kitu simple, very simple. Very usiku wa leo ukikuja nitakuonyesha. Alafu tutaweza kufanya zaidi kwa jina la Yesu Kristo. So nimemaliza nikisema kwamba ni vyema Mungu wetu ametuahidi ya kwamba vile wana wa Israeli waliambiwa, angalieni hawa jeshi lote la Farao, vile inakuja hamtaiona tena. Na mimi nataka nikwambie kwamba tukiingia mwaka ingine, haleluya, Mungu atakuinua, Mungu atakusaidia na Mungu atakutoa hiyo level unakaa. Wewe kunyita, wewe kuitikia. Mimi ni mmoja, mimi ndio wa kwanza. Usiinue kama huelewi, kama una imani ya kutosha. Hii mkono ino. Mimi nina imani ya kwamba coming year maisha yangu inabadilika completely. Kuna kitu dada huyu amesema na akawaambia nyinyi wala wanapenda kukaa mbali na mimi. Tafadhali azeni sasa, si mumeambiwa mwanze kufanya nini? Mumeambiwa aje? Uliwaambia aje dada juu hataki kusema? Hebu waambie sauti yako iko juu. Waambie tena. Uliwaambia wanitafutia sijui wanisalimie.
Karibia wakusalimia kwa mkono.
Kwa sababu gani?
Kuna wakati utafika hawatakukaribia.
Angalia pande nyingine, waambie wale wako nyuma. Hawa wamesikia.
Karibia mumsalimie kwa mkono, maana kuna wakati utafika hamtamkaribia, mtabook appointment kuongea na yeye.
Haya. Wanasikiliza tu wasikilize. Lakini watch me. Mniangalie vizuri. Hivi amesema muanze kuniangalia. Wako raika yako nenele shauri yako. Ukiwashwa na hii gari itaanza kuguruma usiku. Ikianza kuguruma hivyo, tafadhali kushikilia. Ukikosa mahali ya kushikilia, shika mguu, usikukae na mguu tu. Lakini usikae peke yako. Ikara ni ndahingirwo ni ũhoro waku. Naona wengine wakiinuliwa na wewe unabaki tu ni ndakĩhingirwo. Ni ũhoro waku. Simama vizuri na Mungu atakubariki. Bwana asifiwe sana. Tuvukishwe kwa jina la Yesu. Nataka tuombe dakika moja. Tuinue mikono mbele za Bwana.